Na mwenyewe ukimpigia kwa namba yake ili unamfahamu, unapata kwamba anakwambia sio mimi niliyotuma ujumbe huo. Ama vile vile unapata kwa wakati mwingine unaona picha za ngono zimetapakaa katika kurasa ya mtu unayemfahamu, alafu amewajumuisha watu wengi sana katika kurasa hizo. Je, hili linatokeaje katika mitandao na athari yake ni ipi? Na je, mtu anaweza kujilindaje? Bwana John Opio.
Kwanza kabisa tukiangalia mitandao ya kijamii, hapo ndio kuna shida kabisa. Juu siku hizi tumeweka pale kwa mitandao ya kijamii, umeweka kila kitu ambacho unayoifanya. Sasa kuna wale wahalifu wameweka pale wanafuatilia mienendo zako. Unaona, wale unazungumza nao, wale una chat nao, wale unaona wanakufuata hizo mienendo. Sasa ukipata kama Facebook ya mtu imedukuliwa, inamaanisha wanafanyanga hivi. Utapata ujumbe, si wewe uko na Facebook account, utatumia ujumbe fulani, wanaweza kuambia ati kwenye hii link, kama message hapo, kwenye hii link ukibonyeza pengine utapata free data maybe ya 1 GB, 100 GB. Na katika Kenya hii unaweza pataje free things? Hakuna. Sasa sisi wa Kenya tunapenda vitu za bwerere, vitu za bure. Nitaona link hapo, ama pengine kuna promotion fulani, kampuni X wana run hii promotion. Ukifinya hapo utakuwa umefanya nini? Umeshinda pesa kiasi fulani.
Utashinda, naam.
Sasa nitaingia pale, niingie kwa hiyo link. Sasa the moment umeingia kwa ile link, umepatia yule mhalifu nafasi ya kuchukua Facebook account name, the Facebook password, ili anaanza kutumia. At the moment asha log in, anaenda anabadilisha password yako. Sasa wewe ndio mwenye Facebook account, lakini huwezi ukai access. Ama pengine unatumiwa short code fulani, umetumiwa namba, unaambiwa ati tulikuwa tunafanya upgrade ya systems, lakini weka hii namba ili ubadilishe account yako, password ya account yako. Sasa wewe utaenda pale ukadhania ya kwamba ni Meta ndio wamekutumia hiyo ujumbe ili ufanye upgrade kwa Facebook. The moment umeingiza hiyo digits pale, umeziweka, Facebook inachukuliwa na wale wahalifu. Na hivyo ndio inaenda. Alafu jambo lingine ni zile sites tunapenda kwenda. Unaona pengine unapenda hii mambo hizi kama za ngono, umeenda pale kwa mtandao, umeenda ukachukua hiyo link, unaona. So hapo pia wahalifu wanachukua nafasi wakati umeenda ku log in kwa hizo sites, unaona. So wanachukua zile details zako, wanafanya nini? Wanazitumia kulog out kwa Facebook account yako, unaona. Na hii inafanyika sana sana kwa Facebook, alafu na kwa hii ya ujumbe inaitwa nini? WhatsApp.
WhatsApp.
Unaona? WhatsApp pia watakutumia ujumbe pale, tuna upgrade hii WhatsApp, utaweka hii namba fulani. Ukishaweka wanaenda pale, wanabadilisha kila kitu, wanaanza kutumia account yako. So the moment wameanza kutumia account yako, kwanza hiyo tunasema kama ni cyberbullying. Hapo ndio chanzo cha cyberbullying.
Unyanyasaji mitandaoni.
Yeah.
Naam.
Sasa mtu atakunyanyaza after amepata ile ujumbe anataka kutoka kwako. Unaona? Pengine hakuna data fulani personal ile ya muhimu sana, ile fiche kwako, anaichukua alafu anaipeleka pale kwa mtandao, anaienda anaiweka pale. Unaona? Pengine anajua bank account. Alafu pia Wakenya, hii ni funzo. Wakati unaweka password kwa hizi mitandao za kijamii, please jaribu kutumia characters tofauti.
Mitandao
Alafu usitumie password moja. Hii password ndio umeweka kwa simu, hii password ndio umeweka kwa ATM, hii password ndio umeweka kwa email, hii password ndio umeweka kwa Facebook. The moment mtu mhalifu ameingia na amejaribu akaingia kwa one of the sites, atajaribu sasa hizi mbinu zote, because siku hizi hizi sites ziko connected, interlinked, yeah, zimeshikanishwa.
ziko interlinked, zimeshikanishwa sana.
Sasa ukiingia kwa moja utakuwa na nafasi bora ya kutembea kwa hizi nini zote, hizi links zote ama hizi account zote pia uingie pale ndani. So lazima uhakikishe unajaribu kutofautisha hizi password vile unazitumia, ili mhalifu asichukue nafasi akuingilie na achukue hiyo data yako. Yes.
Taifa la Somalia linataka kupiga marufuku na shuku kuanzia Jumatatu saa 6 usiku matumizi ya mtandao wa TikTok, kwa sababu wanasema ni kwamba inatumika na walioubuni kuchukua data za watumizi wa TikTok. Kwa wewe ambaye labda ushafanya utafiti wa TikTok, unadhani ni hatua madhubuti ambayo inaenda kufanywa, na ni kivipi ambapo mtandao unauamini uko salama, na licha ya kwamba umekupa ile kwamba kubali leseni hii kwamba hatutatumia data yako ama taarifa yako vibaya, lakini kiukweli wanaiba data zako?
Kwa hakika unaona wakati unaenda kuingia kwa mtandao yeyote, kuna masharti utapata pale, lakini sisi hatuangalii, hata hatuwezi tukasoma hayo masharti, hatusomi.
Wengi hatusomi.
Wewe utaingia pale utasema yes, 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 yes mwisho, because wewe unataka kuingia hapo, lakini hujui madhara ni yapi hapo kwa cautions wameweka pale in case kitu ifanyike, ama ni vipi watatumia hii data yako. Hiyo huwezi ukasoma na uelewe vizuri useme hii mtandao naingia pale ndani na ni vipi masharti yapi wameweka pale ili kulinda hii information naenda kuwapatia. Kwanza kabisa, teknolojia ni kitu kizuri, tena ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya juu tuna abuse, tunaitumia vibaya kufanya ile lengo isiyofaa. Lakini kwa hayo yote, teknolojia ni kitu kizuri because imefanya kazi imekuwa rahisi. Siku hizi turudi kwa TikTok. Umepata vijana wengi hawa wanajiita content creators.
No.
Kuna wale wako na content ile safi kabisa, ambapo wakiweka pale hata utapata wanapata wadhamini, wanakuja wanaingia pale, wanaanza kutumia hiyo platform yao kufanya nini? Kuuza bidhaa zao.
Kuuza zao.
Wakati wametumia hii platform yako kuuza bidhaa zao, wewe unafanya nini? Unapata kuna mapato watakupatia pale. Hapa kwenye TikTok tena unapata wale wameichukua kama mzaa, mali mtu anaweza aingia tu afanye ile mambo anataka na aende. Lakini kufunga TikTok si jambo kuu. Mi ile kitu nataka nione serikali waweke mikakati ni vipi wanaweza protect the users, waweke mikakati, waweke policies. Si kama Kenya tuko na ile data.
Rais William Ruto leo asubuhi alisema atakuwa na mkutano ama atazungumza na mkurugenzi mkuu wa TikTok duniani ili kuweza kuhakikisha kwamba udhibiti na usimamizi wa TikTok unabadilishwa nchini Kenya.
Yes.
Jambo ambalo wengi wanalikubali kwa sababu kumeanza kuonekana kwamba kumekuwa na utovu wa nidhamu katika mitandao hii ya TikTok.
Kweli kabisa.
Ni kipi ambacho TikTok hakifanyi ambayo Meta ama X inafanya ili kuhakikisha kwamba vitu kama hivi vinadhibitiwa?
Unajua ukiingia kwa mtandao yeyote ukitaka ku create account, kwanza wameweka umri, ile lazima ufike kwa umri fulani ndio uende uka create account. For example kama TikTok. Sasa utapata sisi kama vijana ama wale wadogo wetu, unapata hawa wako form 4, hawa wako high school, wale wako primary, wanajua mengi kuliko sisi wote. Sasa utapata huyu anatumia hata jina ya mamake ili afanye nini?
Aingie.
Aingie pale mtandaoni, anaenda ana create hii account. Na unaona hawa watoto bado hawajui ni vipi tunaweza, ni nidhamu gani na staili wakati tunatumia hii mtandao.
Lakini si tusilaumu watoto peke yake pia.
Sasa
Wapo watu wazima wanafanya vitu vya kiutu uzima ambavyo havifai kufanya.
watu wazima pia, because wanafuata mienendo ya watu wazima. Ile watu wazima wanafanya ndio pia hao wanafuata pale kwa mtandao. Sasa wale wasimamizi wa hizi social medias, hii mitandao, wahakikishe wamedhibiti, wameweka sheria ya kutosha, ambapo mtu akiweka ile ujumbe isiyo halali, ile haina nidhamu, kwa wale wataenda pale kuiwatch ama kuitumia, wanaitoa. Unaona, for example, ukiingia kama Facebook, unajua kama reporter, sasa nitumie example, ama mimi niko na simu, siku hizi kila mtu ako na simu. Siwezi enda mahali na nipige, pengine kuna accident imefanyika place mbaya sana, watu unaona. Sasa niende nikapige zile picha niziweke pale kwa mtandao. The moment nimepiga picha nimeweka pale kwa mtandao, Meta watakuja wanazitoa na hiyo account itakuwa suspended. Na hivyo ndio inatakikana kwa hizi account zingine tuwe tunadhibiti hawa wanalinda hizi mitandao, waangalie ni content gani iko pale, kama ni ile isiyo ya kijamii tuitoe.
Kwa kauli moja, unadhani Wakenya wanajua kutumia mitandao?
Kwanza dunia ni kote ama Afrika, Wakenya ndio wanakwanga juu kwa mambo ya teknolojia.
Na vipi ni rahisi wao, imekuwa rahisi wao kudukuliwa? Wanajua kuitumia, lakini duniani kote wanajua kuitumia, lakini mbona imekuwa rahisi kwao kudukuliwa mara kwa mara?
Unajua, juu tumejua kutumia mitandao, lakini hatujui kudhibiti, hatujui kuweka sheria inazofaa, hatujui kuilinda. Sisi tunaitumia tu, bora iko hapo, nitachukua hii ujumbe na niweke pale, na sijaangalia hii ujumbe wakati naipeleka pale kwa mtandao, is it secure? Ni nani ataiangalia? And who is concerned with the security of the internet? Ni mikakati zipi ameweka pale kwa mitandao? Ili sisi, for example, unaona serikali iliyopita kulikuwa na hii project ya kuweka huduma namba. Kuna wanaharakati walienda pale kotini wakasema serikali wamekuja na mfumo ya kufanya nini, kuweka ile digital kitambulisho ya kidijitali.
Kwa kidijitali, naam.
So for the government to do that, they had to collect information kutoka kwa wananchi. Unaulizwa uko na kuku ngapi, jina nini, unaishi wapi, masomo, kila kitu.
Naam.
Wanaharakati walienda pale wakauliza serikali, tunataka, wakauliza koti, tunataka serikali tuambie ni vipi watalinda hii data wanachukua kutoka kwa wananchi. Unaona? Juu huwezi enda uchukue data lakini haujanihakikishia vile unaenda kulinda hiyo data, na hiyo data ni personal. Na hiyo mambo ilikuja ikafanya nini? Ikasimama. Juu bado hawakuwa wameweka mikakati bora ili waende wafanye nini?
Nikukumbushe hilo liliendelea, wakafanya watu wakakusanywa, lakini vitambulisho vikagawanywa.
Walinde. Yes.
Ilipoishia haikujulikana iliishia wapi, kulikuwa kuwe na awamu ya pili. Majuzi tumeona Wakenya wakifunga foleni ndefu sana katika jumba la mikutano la KICC, serikali ikasitisha ile.
Yes.
Kuna athari gani ya kuweza kuingiza hadi macho yako ama alama zako za macho katika mitandao kando na vidole tu?
Kwanza unajua tukiangalia mambo ya teknolojia ile ina shape the future of the globe. Tunaangalia moja ya kati ya hizo ni artificial intelligence, AI.
AI.
Kuweka ile mashini itafanya kama binadamu. Na ukipata ya kwamba hiyo kampuni ilikuja hapa Kenya, wakaingia, wakaenda pale KICC, mahali public, si hata walikuwa wamejificha, hawakujificha.
Na wamekuwepo katika majumba makuu makuu, wamekuwa sana.
Na ukifanya hata research huko nchini Amerika mahali walitoka, walifanyiwa nini? Waliambiwa wasifanye hiyo maneno. Mtu anakuja hapa nchini anaanza kuchukua data. Unajua mtu wakati amescan macho yako, ile ujumbe atapata hapo, anaenda kutengeneza mashine fulani ile itaka kama wewe. Sa keshowe kutakuwa na artificial intelligence machine mahali iko na all the characters kama wewe. Unaenda pale kwa account yako ya benki, unaenda kuweka password na kuambia you are logged out, you are not the owner of this account. Kuna yule owner. Kumbe the machine has taken control of your account. Sasa hapa kulikuwa na itilafu kwa pande ya serikali. Ni vipi hao watu walipata nafasi, leseni ya kuingia, waende pale kwa jumba la kitaifa la KICC waweke hizo mitambo, Wakenya wakuja, alafu waseme sisi utatupatia hii data, alafu tukufanye nini, tukulipe.
Leseni ya kuingia hadi nchi.
Kuna pesa kiasi fulani tutakupatia. Na yeye hujui hii data anachukua kutoka kwako, anaenda kuitumia wapi, anaenda kutengeneza bilioni ngapi kutumia hii data yako. Juu unajua siku hizi data, hiyo information imekuwa kama gold na inanunuliwa kwa
Kiwango cha juu.
kiwango cha juu. Unaona, utakuja na data, utajua Opiyo kuna data fulani. Unaona, sasa si nikupatie pesa kiasi fulani, unipatie hiyo data niende nikaitumie, then mimi nikipata pesa na kupatia data, unaenda unaitumia vile unaenda kuitumia, mimi sijui. Unaona, so Wakenya wawe waangalifu wakati tuko hapa kwa mitandao. Wakati hao watu wanakuja hapa, anakuambia nataka Ni scan macho yako nipate hii data alafu nitakulipa. Umuulize hii data unaipeleka wapi na unaenda kuifanyia nini? Na serikali pia, kwa nini waliruhusu hawa watu waingie hapa waanze kufanya hii maneno?
Kuna kitu kingine kinaitwa cookies. Wengi wakikiona usema yes, ndio nakubali. Cookies kazi yake ni nini? Hususan katika watumizi wa tovuti, websites. Sababu kuna website ukiingia unaambiwa hii website kwamba iko na tovuti, iko na cookies.
Kuna cookies. Cookies ni kama tuseme ni zile pengine ulikuwa unatafuta ujumbe fulani kwa internet, alafu unajua wakati umeweka hiyo link utafute hiyo ujumbe fulani, kuna zile related na kile ambacho unafanya nini
Kwanza tu kwa urahisi, ukienda kwenye hiyo wavuti, tuseme umeenda kuangalia simu kwenye hiyo tovuti, umeenda kuangalia simu, ukitoka pale siku nzima itashinda simu yako pop-up zote ni za simu.
hapo tovuti hapo Pop-up zote kwa ile ni za simu. Juu ulienda pale ukaingia kwa tovuti ukasearch, alafu ukasema unajua cookies wanakuletea una accept ama
Unakataa.
unakataa. Sasa wakati ume accept hizo cookies, so any ujumbe iko related na hiyo chenye ulikuwa unatafuta kutoka kwa tovuti itakuwa inaletwa hapo. Sasa inakuja tu kama pop up, pop up. Na pengine for example ulikuwa unatafuta gari, unataka kununua gari, umeingia pale kwa mtandao, umeingia kwa tovuti ya Toyota Kenya ama umeingia kwa Subaru ama uingie kwa Land Rover, name it.
Hata ukaingia Be Forward ile ya Japan.
Ukishaingia tu hivi, alafu sasa wataanza kukutumia ujumbe. Pengine wewe ulikuwa ushaingia pale kwa tovuti ukapata ile ujumbe ulikuwa unataka, lakini kuna ile bado system iko na memory, but hiyo unajua pia system inaangalianga ni nini unaangalianga most. What do you normally search from the internet? So kila wakati itakuwa inakuletea hizo vitu. Kama wewe ni mtu anatafutanga nyumba, sasa kukiwa na any advert ya nyumba unaletewa, kukiwa na advert ya gari unaletewa, kama ni nguo ndio unatafuta ni hizo. Sasa pia hawa kampuni pia wanafanyanga online advertisement. Pia waangalie ni vipi wanadhibiti hii mambo yao ya kufanya advert online, ili pia unajua it is like hiyo ni bullying. Mtu ushaenda pale umetafuta chenye unataka, lakini hapa bado anakusumbua na ujumbe, please nimepata ingine hapa, nimepata ingine, simu inajaa, tarakilishi inajaa.
Kwa hivyo kunao wadukuzi wahalifu ambao wao wanaiba data yako kwa sababu ya kuweza kujiuza kwao baadaye.
Kujiuza kwao baadaye kabisa. So unaona kama ile mfumo ya bulk SMS ilikataliwa. Juu mtu anaenda pale anachukua data ya kila mtu, anachukua namba, anachukua namba. Sasa wewe jioni utapata umetumiwa ujumbe. Sasa unashtuka, hawa walipata data yangu wapi? Walipata nambari yangu ya simu utapata ziko wapi?
Mi bado unapata hizo jumbe.
Sasa serikali I think wanakuja na mipango ili kudhibiti hiyo mambo ya kutuma tu. Unaenda hata sasa huwezi ukaregister hiyo story ya bulk SMS. Unaenda pale unachukua bulk SMS, unaanza kutumia watu ujumbe bila kutujulisha ni nini ama ni we ni nani. Unaona kama wakati kuna wakati nilikuwa kwenye siasa mwaka iliyopita, unaenda pale unatafuta contacts hiyo area, maeneo unawania, unachukua contacts zao, alafu jioni ile timu yako wanaanza kuitumia kuwatumia ujumbe that sisi, mimi ndio kiongozi wenu, naomba mnichague. Unajua pengine
Jono pia unataka useneta Migori.
Migori. Sasa utapata pale ujumbe imekujaza imekujaza, na pengine wewe si hata supporter wa John Opio na unapata hiyo ujumbe.
No.
Sasa unashindwa huyu mtu ni vipi, because before nikuje nichukue data yako, any information, lazima nikujulishe, nataka hii ujumbe ama nataka hii information kutoka kwako, na ni hivi ndio naenda kuitumia. Yes.
Kwa kauli yako ya mwisho, Mkenya ajilinde vipi katika mitandao awe salama?
Katika mitandao vile tulianza hii majadiliano imerahisisha mambo vile kufanya biashara, kusoma, kuwasiliana, imesaidia sana. Na sasa wakati tunaingia kwa mitandao tuangalie ni information gani ama data gani tunaweka pale kwa mitandao, na tuangalie hii website wakati naenda kwa hii tovuti fulani, is it secured? Ha? Imedhibitiwa kivipi, ambapo nikiweka ujumbe pale ama information yangu mtu hawezi akafanya nini. Alafu tuwe makini kwa wale watu ambao wanatutumia ujumbe ambao hatuwajui. Umetumiwa hapo tovuti, hapo link ya tovuti, enda kwa link fulani, anza kupeana ujumbe, details zako. Usifanye vitu kama hizo, lazima uulize Kuuliza ndio kujua. Usije mtu ambaye wewe ukiona hii link unataka kuingia, ukiona hii kitu unataka kuifanya. Sasa tuangalie technology iko hapa and it is here to stay, haitaenda. Na vile tunaenda pia ndio inafanya nini? Ndio uvumbuzi inaendelea. Unaona? Itafika wakati hata ukifika kwa nyumba yako, nyumba itakukaribisha nyumbani. When we talk about Internet of Things, we have smart houses, smart TVs, smartphones. Unaona? Utaingia kwa nyumba, nyumba inakukaribisha. Karibu Suleiman, siku yako ilikuwaje leo pale kazini? Unaona? So wakati tunaenda kwa hiyo mfumo ya dijitali, lazima tuhakikishe kuna zile vitu tumezingatia kwa mtandao. Tusije watu tuna abuse. Tuwe na nidhamu wakati tunatumia mitandao. Juu pia watu wengi wamekufa kupitia mitandao. Juu mtu atapata ujumbe wako unakufa na depression. Mtu amechukua ujumbe wako personal, ameenda akashare pale. Alafu mambo ya familia pia tuache kuweka kwa mtandao. Mambo yako acha kuweka kwa mtandao. Sasa tudhibiti ni nini? Pale ni raha tu, watu wanachapa raha, lakini ile personal information usiweke pale.
Asante sana. Huyo ni mtaalamu wa masuala ya mitandao na usalama.